Adabu nambari 5, atahaniatu bilidi, ni kupongezana kwa ajili ya Idi. Tunajua maana ya kupongezana jamaa? Kupongezana tunajua, Kiswahili kigumu. Kumpongeza mwenzako kama ana jambo zuri, unajua mbona mnijibu?
Tunajua tunajua.
Kutoa hongera, kutoa hongera kwa mwingine.
Oh, mashallah, kutoa hongera kwa mwingine, mashallah. Kuna watu wanajua Kiswahili shekhe hapa, wengine wanatolea macho kwa vyura vyobanwa na milango hapa. Shekhe, nikikuuliza mimi nataka nijue kwamba wajua kujibu shekhe. Tumeelewana shekhe? Naam. La basa bitahaniati, hakuna tatizo unapompongeza mwenzako, kumpa hongera mwenzako bilidi, kwa ajili ya siku ile ya nini? Ya Idi. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, si maneno yangu ya jamaa, haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiki ya aina ngapi? 4. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 171. Nenda kwenye kitabu Al-Fawakihu Dawani, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 652 mpaka 653. Wa fil Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 1 ukurasa 316. Tuangalie dalili sasa. Awalan min al-athar, kwanza ni kutokamana na athari za masahaba. An Muhammad bin Ziyad, kutoka kwa Muhammad mtoto wa Ziyad al-Halaniyu, qala, amesema raaitu Aba Umama al-Bahili, nilimuona Aba Umama al-Bahili yaqulu fil idi al-ashabi, akisema katika idi kuwaambia marafiki zake maneno gani? Takabbala Allahu minna wa minkum, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwetu na kwenu. Shekhe, mwanielewa? Yaani unapomuona mwenzako siku ya Idi watakiwa umwambie haya maneno, takabbala Allahu minni wa minka, minni wa minka, kwa sababu ni wewe na yeye. Lakini kama mko wengi, takabbala Allahu minna wa minkum, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwetu na kwenu. Akubali nini? Mwezi mzima Ramadhani tumefanya ibada ya jamaa, bado uko kwenye dua, Allah akubali amali tulioifanya na amali mlioifanya nyinyi katika Ramadhani. Alo, mwanielewa? Lakini leo watu wapongezana hivyo? Nauliza, watu wapongezana hivyo? Watu wakionana tu, Idi Mbaraka Sheikh, alafu amwambia mwenzake alfaizina Sheikh. Alfaizina hiyo yatokea wapi? Tena wengine kuna maneno kabisa wanayaongeza Sheikh, alfaizina Sheikh. Ukiona kimya basi jua sina Sheikh, kwa sababu watu wameelewa kwamba Idu Mubarak ni kuomba pesa. Ndio maana hata mtoto mdogo akikufuata huwa akikwambia Idi Mbaraka, maana yake anatarajia umpe 50, 20. Ni kweli si kweli? Haiko hivyo shekhe. Watakiwa ukimwona mwenzako umwambie takabbala Allahu minni wa minka, akubali Mwenyezi Mungu kutoka kwangu na kwako. Lakini leo imefikia mahala watu wamezichukua mila mpaka wameziingiza kwenye nini? Kwenye dini. Shekhe, mimi nitawapeni mfano mmoja tu hapa. Hapa nahisi kuna jamii pia ya Kiborana, ni kweli si kweli? Ipo haipo? Nataka nitoe mfano kwa sababu naishi nayo kule, usikasirike shekhe. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sawa shekhe, mashaallah. Usione haya na kabila yako shekhe bwana. Allah kajalia ili tufanye nini? Tujuane shekhe. Leo kuna watu wameweka hii ada mbele kuliko ibada. Kivipi? Leo asubuhi watu wakiamka, akamate dansa fayuma faia. Ni kweli si kweli? Asemi assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ushawahi kumuona mtu wewe? Eti kamuona mwenzake katoka mlango pale na yeye mlango, amwambie salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. La kwanza akamate dansa fayuma faia, alafu mengine ndo atafanya nini? Sasa hii ni ada, si ibada. Sasa na hii masala ya kumwambia mwenzako Idi Mbaraka alfaizina si ibada. Ile ambayo inayotakiwa umpongeze mwenzako, takabbala Allahu minni wa minka. Tumeelewana vizuri hapa Sheikh? Tuachane na mambo ya Idi Mbaraka alfaizina, hilo halipo. Na mtu akikwambia hivyo Idi Mbaraka, mwambie takabbala Allahu minni wa minka, atajiuliza kulikoni leo? Atakapokuuliza mbona ndugu yangu leo nasikia mageni, sunna.
Ni hii. Kama wataka kumpongeza mtu ni hii, ni hivi. Tumeelewana vizuri shekhe? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 294. Sheikh Albani ameyafanya kuwa mazuri maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Tamamil Minna, ukurasa ni wa 355. Wa an Jubairi ibn Nufairi qal, kutoka kwa Jubairi mtoto wa Nufairi amesema, kana ashabu rasulillah. Angalia hapo, kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah, idha iltaqau, wanapokutana, yauma al-idi, siku ya Idi, yaqulu ba'dhuhum li ba'd, wanasema baadhi yao kuwaambia baadhi ya wengine, taqabbala Allahu minna wa minkum. Halo, umenielewa? Sasa Idi mbaraka yatoka wapi? Tuachane na masala ya Idi mbaraka. Na hii ndio imetupelekea mpaka leo watu kuna message wanatumiana siku ya Ijumaa, Jumaa karimu. Mtu anaandika message yake nzuri ya mashairi mashairi pale. Baada ya kuandika yale mashairi yake, alafu mwisho anakuambia nini? Jumaa karimu au Jumaa mubarak. Ulitoa wapi hiyo? Ni hadithi ya mtume wako gani? Lakini watu ukiwaambia shekhe, anakuambia shekhe, lakini si jambo zuri hili shekhe. Jambo zuri Mtume sallallahu alaihi wasallam engetuambia asingeliacha. Tumeelewana vizuri lakini hapa. Naam. Maneno haya kayafanya kuwa mazuri Sheikh Albani fi Tamamil Minna ukurasa 354.